Na mtazamaji wa Timamu TV, tumekutana na designer kama ulivyomfahamu huyu, amekuwa trending hapa tulipo maeneo fulani ya Mlimani City kutokana na kile ambacho amedress usiku wa leo. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Mzima.
Mzima.
Sasa nataka nifahamu hiki kitu kimegharimu kama shilingi ngapi hivi?
Haijagharimu kitu chochote, lakini kimegharimu akili. Unajua kugharimu akili ni zaidi ya pesa. You understand that shit, eh? Kwa hiyo kugharimu akili ni zaidi ya pesa. So you invest kwa akili ili pesa. So imegharimu pesa zaidi ya pesa.
Ukiangalia watu wamekuwa na kushangaa sana kwa hiki ambacho umekivaa. Unahisi kwa nini wamekuwa na kushangaa?
Wanatakiwa washangae kwa sababu mimi ni designer, sio mtu wa kawaida kama wao. So they have to shangaling me kwa sababu think kitu nilichovaa sio kama wamevaa wao. Wao wamevaa nguo, mimi nimevaa kind of shit, man, ambayo ni maua.
Wakati unafika nilisikia baadhi ya watu wananong'onezana, huyu dada amekuja na majani ataleta nyoka. Unahisi kwa nini umekuwa na maneno ya chini chini kama haya?
Man, I'm just fucking designer, man. Waongee nyoka, waongee chatu, waongee kenge, I just don't care. You understand? Hiyo yote ni inspirations of fashions, you understand? Unajua ubongo mara nyingi wamezoea kwamba nivae sijui kitenge, nivae sijui whatever fabrics, nivae polyester, nivae whatever fabrics, lakini hawajazoea kuvaa kama nilivyovaa mimi. Sasa nimekuja kuwanyoosha.
Umekuwa mtu ambaye umemvalisha EBITOKE kwa miaka mingi huko nyuma. Nataka nikuulize, kati ya Zari na WEMASEPETU, nani unatamani kumvesha?
Kati Zari na WEMASEPETU wote sitamani kwa vile, kwa sababu hawana maumbo ya kuveshwa. Mambo yao ni mambo zilo. Sijawahi kutamani kumvisha mtu yoyote kwa sababu maumbo yao ni maumbo zilo.
Sasa EBITOKE wakati unamvesha, hiyo umbo lake lilikuwa umbo la aina gani?
Umbo namba na 6 au 8. Kwa sababu katika sisi fashion designers kuna principle of designing. You understand? You have to consider color combinations, shape of human and all sorts. You understand? Sasa ni umemvisha mtu umbo namba 0 and then unamdesign vipi yani kwa mfano. You understand? Sasa kama Abby, at least she got some. Yes.
Ukiangalia kwa upande mwingine, kumekuwa na madesigner wengi tunafahamu wa kiume, wa suti nini, wa kike ndo kwanza sasa hivi ndo soko wameliingia kwa pamoja.
Kama mimi yani.
Kama wewe, kitu gani kinafanya mlichelewa kuingia kwenye soko la design?
Hatukuchelewa kwa sababu by that time kina hizo sums ambazo wao walikuwa wanafanya, mimi nilikuwa mdogo. I only have 22 years. You get me? Na miaka 22. Sasa by that time wao walikuwa na kiki, mimi nilikuwa mdogo. You understand? Pengine nilikuwa from advanced level or O level. Sasa kwa sasa hii ndio my years. So natakiwa niwanyooshe na niwaoneshe kwamba mimi I'm more than them.
Shukrani kwa time yako.
Thanks.
Umependeza.
Thank you.